Sawa bwana, unazungumza vyema kabisa na inaonyesha kabisa wewe una nia ya kulima na ushajaribu kulima, lakini bado hujaweza kufikia malengo ambayo umejiwekea na unatamani kuyafikia. Lakini kama uliweza kufuatilia zaidi, utaona kwamba siku mbili tatu zilizopita Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga aliweza kuzindua, na huu ni mradi namaanisha kwamba ni kilimo biashara. Tuliona kabisa kwamba itafanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Itakuwa ni semina ambayo ni kongamano ambayo itafanyika kuanzia tarehe 21, 22 na 23 mwezi huu wa tatu. Sasa kubwa zaidi ni namna ya kuhamasisha vijana pamoja na wakulima kwa ujumla ili kuweza kuingia katika kilimo cha biashara ambacho kitaweza kuwasaidia na kuinua kipato cha kwao binafsi pamoja na pato la taifa. Sasa kwa upande wako wewe kuhusiana na hili kwanza, unalizungumziaje na umelionaje kwa upande wako?
Ya, kwa kiasi fulani nimesikia hotuba ya mheshimiwa.
Ndio.
Kweli wanakuwa na lengo la kutuinua vijana hasa kwenye swala la kilimo. Kwa sasa kwa hii project ambayo umekuja nayo ni kuwainua vijana. Lakini je, unaweza ukawa umeandaa kongamano kwa ajili ya kumuinua kijana, lakini kijana mwenyewe atajiuliza, je, hii kongamano kama nitaenda nitasikiliza, je, nitayapokea? Kama kuyapokea wataishia pale pale ukumbini.
Okay.
Sijajua kama serikali yenyewe imejipanga vipi inapomfikia huyu kijana kukaa kwenye makongamano kama hayo. Je, shambani wataendaje?
Okay.
Ya, hilo ni nataka nijue zaidi, shambani wataendaje?
Okay.
Ya.
Kwa hiyo nadhani kwamba kongamano kama kongamano tu halitatosha kuweza kusaidia wakulima kuweza kufikia malengo yao.
Kongamano inaweza nikawa ni njia ya kuweza kufikia sehemu ya malengo ya kilimo, lakini ninaposema kwamba je, shambani ataendaje, kwamba akishasikia pale inabidi aende shambani, sio aishie pale pale kusikia.
Okay. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, kama ulifuatilia, utaweza kuona kwamba aliweza kuzungumza asilimia nusu ya Watanzania, asilimia kubwa ni watoto kuanzia miaka 16 kurudi nyuma. Kwa hiyo ni vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo wameona kwamba wawekeze sana kwa vijana ambao ndo wanakuwa ni wengi zaidi kuliko watu wenye umri mkubwa. Kwa hiyo pengine ile inaweza ikasaidia kwa kizazi hichi cha sasa kikaweza kuboresha zaidi swala zima la kilimo, kwa sababu ndo nguvu kazi ya taifa. Lakini vile vile kushirikiana na taasisi nyingine wanaweza pia wakawasapoti wakulima ili kuhakikisha pia wanakamilisha na kufanikisha swala zima la kilimo cha biashara na uchumi pia ukaongezeka. Sasa wewe kama mkulima unatokea pia Mbeya, na tunaona namna ambavyo Mbeya mmebarikiwa na ardhi nzuri yenye rutuba kwa swala zima la kilimo. Labda pengine unaweza ukamshauri nini waziri au pamoja na serikali kwa ujumla ili kuhakikisha basi mnanufaika na swala zima la kilimo?
Ya. Kama nilivyosema ni kwamba hapo awali kwamba lengo ni kijana afanikiwe katika kilimo.
Ndio.
Kama lengo kijana afanikiwe katika kilimo, kijana wapo, sio kwamba wote ambao watafanikiwa kufika kwenye hizo kongamano za kilimo. Umeona?
Yes.
Kwamba hawa vijana ambao wanatamani kulima, mimi mwenyewe nikiwa kama kijana ambaye natamani kufanya kitu kama hicho, kilimo biashara, na hasa hata vijana wenzangu ambao nakaa nao wengi wengi wanatamani kufanya hivyo vitu, lakini swala najiuliza, shambani naendaje? Shambani naendaje? Sina ardhi, sina sehemu ya kupata shamba ambalo kilimo nachotaka kufanya mimi nikakifanye. Sasa kama waziri amekuja naye hiyo hoja, ilikuwa ni rahisi sana kuwafikia vijana, hasa kwa hayo makongamano, kwamba vijana wengi wasikie na wahamasike na waende shambani.
Okay.
Ya, kwenda shambani ina maana yake kwamba mwingine yupo kama saizi atakuwa amemsikiza waziri, lakini hata anajiuliza maswali, huko shambani naendaje? Sina hata mia mfukoni, kule yenyewe inanisumbua.
Yes.
Huko shambani kweli nimemsikiliza, ameongea vizuri kwamba vijana wanatuhamasisha kwenda kulima, lakini mimi sina shamba, sina hela ya kukodia shamba, sijui hata jinsi ya kwanza nitaanzaje. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba waziri anajaribu kuongea kitu ambacho vijana wengi wanatamani kufanya, hasa kufikia kipindi kama hichi hapa. Vijana wengi sana, yani tumekaa tuko sana vijiweni. Kulima tunatamani sana, lakini jinsi ya kuanza kwenda shambani ndio hilo swala ambalo linatusumbua sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Umesema kuna changamoto nyingi sana ambazo zinafanya pia vijana wengi wasiingie shambani. Labda unaweza ukatuambia changamoto hizo ni zipi na serikali iweze pia kufahamu na kutambua hilo ili kuweza kuliwekea mkazo.
Changamoto ni nyingi kama nilivyosema awali. Changamoto ya kwanza, elimu.
Okay.
Elimu ambayo nikisema maana kwa maana ya elimu, ina maana elimu ni kuwafikia vijana wenyewe kama wenyewe ambao tunawazungumzia leo. Kwamba hii elimu tuna vijana wote inawafikia vipi? Sio kwamba vijana wote kwa sasa eti wapo wanashughulika eti na kuangalia sana TV, sijui kwa kusikiza radio.
Ndio.
Hapana, vijana wengi sasa hizi nafikiri wameenda kwenye teknolojia kubwa zaidi ambao wanashinda sana katika hizi social media, ma Instagram sana, ma sijui ma Twitter, sijui ma nini huko.
Ma Instagram sana huko. Ndio.
Tunawafikia vipi hawa vijana ambao ndio asilimia kubwa ambao ndio wamebase huko? Hilo la kwanza. Changamoto inayokuja nyingine, mtaji.
Okay.
Huyu kijana amesikia kwamba bana anatamani kufanya kilimo fulani, fedha cha mpunga, lakini akipiga hesabu zake pale ya jinsi ya kuinvest katika kilimo cha mpunga, anakuta ni kitu ambacho yani ni mawazo ambayo yako mbali sana. Sasa hilo unaposema kwenye swala la mtaji, je, huyu kijana akifikiria hapo, kuna ile mtu anaweza kukata tamaa ghafla kusikia baada ya kupigiwa tu ile hesabu ya kufanya kile kilimo cha mpunga.
Ndio.
Ya. Changamoto nyingine ni kama hasa ameshalima tayari. Sokoni je, anafikaje sokoni?
Okay.
Anafikaje sokoni na kwa wakati ule ambapo amekuwa ameshavuna tayari soko, je, mazingira ya soko yanakuwa ni rafiki kwake? Unaona? Ni vitu kama hivyo hapo. Japo changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Na changamoto umezungumza nyingi, lakini bado kuna changamoto zingine ambazo pengine labda haujaweza kuziweka wazi. Kuna wakati unakuwa unalima unategemea kupata au kukosa. Kuna positive na negative. Kwa upande wako labda inapotokea kwamba umejitahidi kulima, umewekeza, umeweka pesa zako nyingi, then labda hujafanikiwa kupata wala hata kurudisha hata nusu ya kile. Hapo wewe mwenyewe binafsi yani utakimbilia wapi?
Kuna vitu ambavyo changamoto kama unavyosema, unavyozungumzia changamoto ni nyingi sana. Japo kuna vijana wapo wengi wana elimu, wana mitaji, lakini bado wanahofia kwenda shambani kwa sababu mtu anaweza akawa pengine ana hela yake, labda for example ana hata milioni 2, milioni 3 yuko mfukoni, ambayo inaweza kumsukuma katika kilimo hichi, kilimo akafanya kilimo chake safi, lakini anajua kabisa ile anaweza nikaenda kuiweka shambani na ikawa yani isilete manufaa yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo yani kwamba kijana kama huyu ambaye ana hela yake mfukoni na ana elimu ya kulima anayo, anatamani afanye kile kitu, lakini anaiwazia pia hela yake kwamba nikienda kuiweka shambani hela yangu itapotea. Sasa sijajua kwa serikali tunazungumza vijana ambao kwamba waende shambani. Kwa huyu mwenye kila kitu, mwenye elimu na mwenye mtaji ambaye anaihofia hela yake kwamba akiipeleka shambani hela yake inaenda kupotea. Labda sijui serikali kwa hiyo swala kama hilo hapo sijui inaichukulia inamwangaliaje mtu kama huyo hapo.
Okay.
Yeah.
Okay, labda kwa upande wako wewe ungeweza kuishauri serikali kitu gani kwa hilo, kama ambavyo umeweza kuzungumza? Unaweza ukawa na mtaji, unaweza ukawa na pesa, lakini ukaogopa kwenda kuitupa shambani ukiamini kwamba hela yako inaweza isirudi. Wewe labda pengine ungeweza kuishauri nini serikali kwa hilo?
Yeah. Kuna watu wana mitaji mikubwa sana, lakini mtu anapofikia hatua anatoa hela yake mfukoni anaenda kununua gari dukani, anakuwa anaiamini hela yake kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu anajua ninaponunua gari yangu hii hapa na kuingiza barabarani moja kwa moja, ina maana nitaenda nitaikatia bima.
Okay.
Kuna masuala ya bima ambayo hii bima sijaielewa serikali kama imeisha kuangalia kwenye upande wa kilimo na kujaribu kuiwekeza kwamba huyu mkulima anapokuwa analima akate katika ile hela yake anayotoa mfukoni na kwenda kuiweka shambani awe na pasenti ya kukata katika bima.
Okay.
Sijajua kama serikali inaweza kawa ina mpango kama huo au inaweza ikaufanya mpango kama huo katika kilimo.
Mpango ambao labda pengine ninyi wakulima pamoja na wewe unadhani kwamba ingeweza kuwafanya na kuweka msukumo kabisa kwa vijana na wakulima wengi waingie shambani, wakiamini ikitokea lolote basi kupitia ile bima inaweza ikawarejeshea
Yeah.
fedha na gharama walizotumia.
Kwa sababu unamwandaa kijana kwenda kulima. Huyu kijana ambao unasema kwamba hana mtaji, unamwandaa kwenda kulima, unajaribu kumpa mtaji. Unampa mtaji ambao ni cash, lakini ile cash unapompa ukimpigia hesabu na katika ile hela ya kwenda kuwekeza shambani akakata na bima, Nafikiri hata wewe mwenyewe serikali pia unakuwa upati hasara, kwa sababu unajua hii hela ameipeleka shambani, hata kama itatokea matatizo labda, kwa sababu hatusemi katika, hatutegemei katika kilimo kikubwa cha Tanzania, tunasema hawa asilimia nusu ya Watanzania ni wakulima. Sidhani ni asilimia ngapi wanalima kilimo cha umwagiliaji na kuna wangapi ambao wanategemea mvua, na mvua ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Yes. Yeah.
Na wakati mwingine mvua zinaweza zikanyesha nyingi zaidi zikaribu mazao, wakati mwingine zisinyeshe mazao yakapotea shambani.
Ndio. Okay.
Sasa unamtengenezea mazingira huyu kijana ili aamini kusema kwamba hata mvua isiponyesha sawa, hata kama ile ya mimi nifanye kilimo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeweka swala la bima kwa serikali.
Yeah.
Hilo ni ombi na ushauri wako hilo.
Yeah, serikali iliangalia ili kwa upande mwingine pia.
Okay.
Yeah, iangalie kwamba inaweza ikafanya vipi hilo swala.
Ni point kubwa sana umeizungumza.
Yeah. Yeah.
Okay, la mwisho basi unawaambia nini walioandaa pia hili kongamano la Youth Agro Summit International ambao pia litaenda kufanyika kuanzia mwezi wa 3 tarehe 21, 22 na 23, siku tatu mfululizo.
Yeah. Hizo tunasema ni fursa, hasa fursa kwa vijana. Ni vijana wote ambao inabidi tuwekee macho katika kitu kama hicho, kama kongamano kama hili. Ukisema vijana wote tuwekee macho kwa sababu ni mpango ambao unakuja kwa ajili ya sisi vijana. Sawa, ni vijana wengi ambao kama walivyosema, vijana wengi wanatoka mavyuoni lakini wanakuwa wanategemea ajira, ajira, ajira.
Kabisa.
Lakini hilo swala kwa miaka kama sasa hivi tumeona vijana wengi wamemaliza vyuo wako mtaani.
Kweli.
Wamemaliza sijui wako mitaani, wamemaliza mafunzo ya VETA wako mitaani, hawana kazi.
Hawana kazi kabisa. Ndio.
Wanarudi leo unamfukuza machinga katika maeneo ya biashara, lakini huyu machinga unayemfukuza ni msomi. Anaweza kawa alikuwa anatamani kufanya kitu kingine lakini anashindwa. Anaona njia rahisi ni kwenda kwa dukani akanunua laba zake tano akaweka barabarani akapata shilingi 2000 3000. Lakini kijana huyu huyu kama unavyosema kwamba unaweza ukamchukua na ukampeleka shambani pia. Umeona? Huyu kijana unapokuja kumwandaa katika masuala kama haya ya kilimo, ukampa elimu nzuri, ikamfikia na akaielewa, nafikiri ni rahisi zaidi kumkwamua katika hili ndio tunasema ajira, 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 ajira likapotea. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Umeongea vyema sana kuhusiana na swala hilo. Basi la mwisho pengine ombi lako kuhusiana na wamachinga wenzio ambao kwa sasa hawana mishi tena mjini.
Kwa machinga wenzangu na mimi, la mwisho ambao naweza kaliongelea ni kwamba serikali iangalie, kwa sababu unapomzungumzia machinga unamzungumzia asilimia kubwa ya mtu ambaye anaweza kaa pia na ni machinga lakini ana familia. Unapojaribu kufukuza machinga 400 mpaka 500 eneo moja la biashara, umeua familia nyingi sana.
Okay.
Umeua ambao walikuwa wanategemea maeneo kama pale. Au ninachojaribu kuongea au kuomba ni kwamba kiongozi ajaribu kuliangalia kwa mara nyingine, machinga rudi maeneo ya biashara hasa Mbeya.
Okay.
Yeah. Japo sehemu zingine wanafanya vizuri, wanaendelea vizuri, ila ni Mbeya peke yake.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana pia nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Kwa Mbeya unarudi lini bwana?
Bado tupo kwanza hapa mjini.
Bado hapa mjini? Mjini kuzuri eh?
Angalia kwanza upepo.
Ndiyo bwana.
Okay.
Basi bila shaka unaweza pia ukajoin na kwenye kongamano hili pia.
Yeah, kwa sababu tutakuwepo, tutaweza kuwa tutakuwepo pamoja.
Ikawa jambo zuri.